لله لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لقينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رغيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hapana budi kuregesha shukurani za dhati kwake Mola Azza wa Jalla wa Ta'ala fi ulah, aliyetuafikisha na kutuwezesha na kutukutanisha kwa mara nyingine katika siku tukufu kama hii. Hizi ni katika neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika rehma zake, ni katika hikma zake, na ni katika kudra zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia mimi na wewe ili mradi tuwe ni wenye kumshukuru yeye. Kwani kwa hakika wangapi ambao walikuwa na sisi katika Ijumaa iliyopita, lakini hivi leo kwa dharura, kwa magonjwa, kwa safari hawakuweza kuwa pamoja na sisi, lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametuchagua. Hii ni rehma, bali tunatakiwa tuwe ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehma kama hii. Ikhwata al-a'izza, Katika Ijumaa iliyopita tuliwazungumzia kuhusu al-Yahud wa Nasara japokuwa kwa uchache, na tukaeleza kuhusu namna ambao tunatakiwa tuwe ni wenye kujitenga na wao katika sherehe zao, namna ambao tunatakiwa tuamiliane na wao, njia zipi ambao sisi tunatakiwa tuwe ni wenye kukaa na wao. Tulizungumza mengi, lakini mada yetu haikuwa ni yenye kuisha. Ama katika khutba yetu ya leo tutazungumzia kuhusu uzuri wa Uislamu. Ilikuwa uzuri wa Uislamu tuuzungumzie kwanza, lakini kwa hali ambao ilikuwa mbele yetu tukawa ni wenye kutanguliza kueleza kuhusu sherehe ambao ilikuwa mbele yetu. Ikhwata al-a'izza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunatakiwa tuwe ni wenye kumshukuru sana yeye kwa kuwa ametuafikisha kutupatia sisi dini ya Kiislamu. Neema ya Uislamu ni neema ambao ni kubwa sana, ni neema ambao ni tukufu sana, japokuwa wengi katika watu bado hawajaitambua kama ndiyo neema kubwa waliopewa wao. Ikhwata al-a'izza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupatia wewe Uislamu basi amekupatia kitu kikubwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithul Qudsi anatueleza ya kuwa ya ibadi kullukum dallun illa man hadaitu. Mwenyezi Mungu anatuambia sisi ya kuwa enyi waja wangu nyote nyote ni wenye kupotea ila yule ambaye nimemuongoza mimi. Ina maana ukipata neema hii ya uongofu basi ujue Mwenyezi Mungu pekee ndiyo amekuchagulia wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amekupendelea wewe neema kama hii. Hivi jiulize, ni wangapi ambao hawajapata neema kama hii, lakini wao wajiona ya kuwa wako katika raha, wanajiona ya kuwa wako katika usawa, wanajiona ya kuwa wao pekee ndio watu ambao dini yao imekuwa ni yenye kukamilika, lakini maal asafi shadid wako katika njia ambao ni ya upotofu. Ikhwata al-a'izza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi atuambia ya kuwa enyi waja wangu nyote ni wenye kupotea ila yule nitakayemuongoza mimi. Al-Allama Ibn Uthaymeen alipokuwa anatushereheshea hadithi kama hii akatuambia hii maana ya Mwenyezi Mungu kusema illa man hadaitu, anakusudia ya kuwa allamtuhu wa wafaqtuhu, ya kuwa nimemfundisha yeye uongofu ndio huu, uongofu ndio dini ya Kiislamu, kisha nikamwafikisha yeye kujiunga na uongofu kama huo. Kwa sababu katika ulimwengu huu kuna watu ambao wamejaliwa uongofu lakini hawajaelimishwa juu ya uongofu kama huo, na kuna watu ambao wameelimishwa na wakaelimika ya kuwa uongofu ndio huu, lakini kwa maslahi zao hawajakuwa ni wenye kufuata uongofu kama ule. Na watu kama hawa ni watu ambao mashaikh maulama wametaja ya kuwa ni watu wenye kuleta ufisadi katika jamii. Atuambia mmoja katika mashaikh, fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassikun huma fitnatani fil alamin adhimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. Atuambia huyu mwanachuoni ya kuwa ni ufisadi ulio mkubwa, alimun mutahattikun, mwanachuoni mwenye kupuuza mambo, mwanachuoni ambaye ana elimu ya kisawasawa, lakini pamoja na elimu aliyopewa yeye ni mwenye kupuuza mambo. Huu ni ufisadi. Wa akbaru minhu jahilun mutanassikun, na kubwa kuliko hilo Ni jahil, mjinga mwenye kufanya ibada. Lakini tuelewane ya kuwa sio kuwa yeye ni mjinga kwa kuwa anafanya ibada, la, yeye ni mjinga kwa kuwa analifanya asilolijua. Jahilun mutanassik. Anaendelea kutuambia hao wawili, huma fitnatani fil alamina adhimatun, hao wawili ni fitna mbili ambao zimedhihiri katika ulimwengu, tena zilizokubwa mno. Liman bihima fi dinihi yatamassaku, hao ni fitna tena kwa yule ambaye katika dini yake amekuwa ni mwenye kushikamana na wao. Ikhwat al-a'izza, mtu ambaye ameelimishwa lakini hajaafikishwa huwa na fitna, na mtu ambaye ameafikishwa lakini hajaelimishwa pia vile vile huwa anafanya mambo visivyo. Ndipo pale Ibn Uthaymeen akatuambia ya kuwa allamtuhu wa waffaqtu, nikamfundisha yeye kisha nikamuafikisha yeye. Ndiyo maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema kullukum dallun illa man hadaitu. Sasa itakuja katika fikra ya mwanadamu ya kuwa je, wale ambao hawajaafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema kama huu watakuwaje? Mwenyezi Mungu anatuambia fastahduni ahdikum, takeni uongofu kutoka kwangu nami nitakuwa ni mwenye kuwapatia uongofu kama huo. Ina maana ya kuwa yule mwenye atataka uongofu atamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie uongofu, basi Mwenyezi Mungu naye huwa ni mwenye kumpatia huyo uongofu. Ndio maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema mambo kama hayo. Ikhwata al-a'izza, Uislamu ni dini ambao inatupatia mafunzo mengi sana. Miongoni mwa mafunzo ambao sisi tunayapata katika Uislamu, katika uongofu kama huu, ni kuwepo kwa amani. Ikhwata al-a'izza, kitu kikubwa ambao dini yetu ya Kiislamu imekuja kulingania ni amani, wala sio kama wanavyofahamu baadhi ya watu wasiokuwa Waislamu kuwa Uislamu umekuja kwa vita na kwa fujo. La, bali Uislamu umekuja kwa amani, na hili latakiwa liwe ni yenye kutulia katika ubongo za mwanadamu. Ikhwata al-a'izza, Uislamu umekuja kwa amani, na Uislamu umetufundisha amani kwa hali zote zile, kwa dalili za Qur'ani, kwa dalili za ahadith, na kwa namna ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya da'wa zake. Angalia moja katika mambo ambao yanaonyesha amani iliyoko ndani ya Uislamu ni ile maamkuzi yaliyoko ndani ya Uislamu. Wewe leo ukikutana na Muislamu mwenzako, maamkuzi makubwa unaompatia yeye ni assalamu alaikum. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratun Nisa atuambia wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha. Mwenyezi Mungu anatuambia na pale mtakapokuja kuamkuliwa kwa salamu, basi nyinyi muwe ni wenye kuirudisha hiyo salamu kwa salamu iliyo bora zaidi, ama kwa ile ile ambao mumeamkuliwa kwayo. Mtu akwambia assalamu alaikum, umwambie wa alaikumus salam, tena wa rahmatullahi wa barakatuhu muongezee. Ndio mafunzo ambao tumeyapata ndani ya Uislamu. Uislamu ni dini ya amani, kwa kuwa hata sahibul milla, moja katika dua ambazo alikuwa akikithirisha kuziomba ni amani. Angalia Nabiyullahi Ibrahim ambaye ni abul milla, moja katika dua zake ni kuwa aliomba amani kabla ya ibada. Ina maana ya kuwa kwanza aliomba amani, kisha ndio baadaye akaomba ibada. Ndiyo, kwa sababu ibada yenyewe haiwezi ikapatikana bila amani. Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam aliomba amani kabla ya riziki. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlah. Angalia Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam alipohamia katika mji wa Makka na akaujenga Al-Kaaba, yeye pamoja na mwanaye Nabiyullahi Ismail pamoja na mke wake. Alipokuwa anatoka mji ule, alikuwa ni mwenye kuomba dua kama hii, Rabbi ja'al hadha baladan amina, ya kuwa ewe Mola ijalie ama ujalie mji kama huu uwe ni mji wenye amani. Baada ya kuomba amani ndio akawa ni mwenye kusema warzuq ahlahu, kisha uwe ni mwenye kuiruzuku watu wake. Ina maana ya kuwa hata ile riski haiwezi kupatikana bila ya amani. Leo kama sio amani hatungeweza kukaa maeneo kama hayo tukasikilizana. Leo kama sio amani mtu hangalikuwa na uhuru wa kuenda kufanya biashara zake ili kupata riski. Amani ndio imepatikana kwanza, ndio tukawa ni wenye kufanikiwa. Angalia wenzetu ambao wanapata matatizo, angalia wenzetu ambao wako katika hali ya kukosa imani, hivi leo wanakosa hata uhuru wa kukaa msikitini na kuswali raka mbili. Kwa hiyo tuwe ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kwa kutujalia amani. Licha ya hayo yote, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizawa katika mwaka wa amani. Wengi sisi twafahamu ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa katika Amul Fil, ndio, lakini pamoja na kuwa amezaliwa katika Amul Fil, pia vile vile alizaliwa katika mwaka wa amani, mwaka ile ambao Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Ilafi Quraish ya kuwa wa amanahum min khawf. Hii ndio mwaka ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizaliwa, mwaka ambao Makuraish walisalimika kutokamana na fitna za Abraha. Katika tarikh tunakuta ya kuwa Abraha asili yake alikuwa ni mtu wa Habasha, alikuwa ni moja katika jemedari wa jeshi wa Habasha, akiwa chini ya usimamizi wa An-Najash, mfalme ambaye alikuwa na title ya An-Najash. Huyu An-Najash alikuwa ametawala maeneo mengi katika ulimwengu huu. Miongoni mwa maeneo ambao alikuwa ametawala ilikuwa ni Yaman. Lakini pamoja na kutawala kwake alikuwa ni mwenye kuupatia kila sehemu, kila maeneo mfalme wao, msimamizi wao, kiongozi wao. Huyu An-Najash maeneo ya Yaman akawapatia kiongozi wao, lakini kiongozi kama huyu alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa ni dhalim, akiwadhulumu watu wake. Wale watu wakawa ni wenye kuja kumshtakia mfalme mkuu ambaye alikuwa ni An-Najash. Najash akawa ni mwenye kumkanya kiongozi kama huyu. Pale aliposhindwa kukanyika, An-Najash alimtumia Abraha ambaye alikuwa ni jemedari wa jeshi, akamwambia, ewe Abraha, nenda ukamtoe huyo mfalme kutoka Yaman, ukimtoa wewe ndio utakuwa mfalme wa Yaman. Abraha alitoka, pamoja na kuwa alikuwa na uhodari wa kivita, alitoka Habasha kwenda Yaman na akampiga vita yule mtawala wa zama zile wa Yaman na akamtoa, kisha akabaki yeye kuwa mfalme. Alipokuwa mfalme sasa, akawa ni mwenye kuleta masharti zake, na yeye akajenga jengo kubwa akidai ya kuwa hili jengo ndio litakuwa ni jengo pekee ambao watu kutoka ulimwengu mzima watakuwa wakija kufanyia ibada katika jengo kama hili. Lakini wale advisors wake wakawa wanamshauri, wanamwambia, wewe Abraha, wadai ya kuwa hii ndio itakuwa ni jengo kubwa ambao watu wanafanyia ibada. Hivi unajua kama kuna nyumba inaitwa Al-Kaaba, hilo ndio linatambulika kuliko hili lako? Kwa hiyo ili ufanikiwe katika lengo lako, basi ni wewe kwanza uende ukabomoe hiyo Al-Kaaba, ndio watu watakuja kwako. Akaona ni ushauri mzuri, akatoka pamoja na jeshi akaingia Makka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumfanikisha yeye. Lakini wale Makuraish wakawa ni wenye kujawa na hofu, pamoja na kuwa hawakuwa na nguvu ya kushindana na Abraha, walikuwa wanyonge kisawasawa, huku wakiwa wamejawa na hofu, kwa sababu ile Al-Kaaba ndiyo ilikuwa ni nyumba ambao ilikuwa ikiwanyanyua wao kidaraja na kijina. Wakawa ni wenye kuingiwa na hofu, lakini Mwenyezi Mungu akawasalimisha wao. Ndio pale anawaambia faliyabudu rabb hadha albayt, hao Makureish waambie kuwa wawe ni wenye kuabudu nyumba, Mola wa hii nyumba, Mola ambaye amewasalimisha wao kutokamana na hofu ambazo walikuwa nazo. Ikhwatal a'izza, Dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo imetufundisha sisi amani, ni dini ambayo imetufundisha sisi upendo, ni dini ambayo imetufundisha sisi mambo mbalimbali, sio kama wanavyofikiri baadhi ya watu kuwa dini ya Kiislamu ndio dini ambayo imesimama kwa vita. La, hivi kuna mtu anasema ya kuwa we huoni khatibu akipanda kwenye mimbar namna anavyoshikilia ile fimbo, ina maana ya kuwa hiyo fimbo ni aljihad? La, huo ni mtu ambaye hajaelewa dini ya Kiislamu, bali Uislamu ni dini ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliusimamisha kihikma. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mambo yote ambao alifanyiwa na watu wake, Mtume alidharauliwa, Mtume alitukanwa, Mtume alipigwa vita, Mtume alifanyiwa mambo mbalimbali mpaka kutolewa katika mji wa Maka, lakini pamoja na hayo yote hakunyanyua mkono wake kuwapiga vita. Na vita vyote ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akivipigana ilikuwa ni vita ambao vilikuwa ni venye kusimamisha amani, wala hakuna vita ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alipigana ili kuleta fujo na vurugu. Hii ndiyo ilikuwa dini ya Kiislamu. Mtume alitolewa hali ya kuwa anadharaulika, hali ya kuwa anadogoshwa, hali ya kuwa anapigwa, hali ya kuwa masahaba wake wanateswa. Lakini angalia baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kumpatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ushindi wa hali ya juu, kiasi cha kuwa anaingia Makka hali ya kuwa anajigamba, hali ya kuwa anajitapa kifua mbele, huku akisema ya kuwa yoyote mwenye atakayeingia Baitul Kaaba fahuwa amin, yoyote mwenye ataingia nyumba ya Abu Sufyan fahuwa amin. Aliwawekea masharti, lakini wote wakawa ni wenye kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Makuraish walipoona namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuja na force ya hali ya juu, amewashinda wao kijeshi, kimali, kisilaha, kiwatu, kinamna yoyote, wakaona hapo Muhammad atakuwa ametuweza, atatumaliza mara moja. Na wakati sisi tulikuwa ni wenye kumtesa yeye zamani alipokuwa mnyonge. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaingia Makka hali ya kuwa ana nguvu ya hali ya juu, wao wakawa ni wenye kushtuka wakijua ya kuwa leo tutamalizwa. Lakini angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam hikma aliyokuwa nao, ameingia Baitul Kaaba, Baitullahi alharam, akawaita Makuraish wote, akawaambia enyi Makuraish, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi nyinyi munafikiri nitawafanyia nini nyinyi? Wakamwambia akhun karim wa ibnu akhin karim, wewe ni ndugu ambaye ni mkarimu, tena kijana cha ndugu mkarimu, yale utakayotufanyia wewe tunataraji ya kuwa yatakuwa ni akheri. Mtume anawaambia idhhabu antum tulaqa, nendeni, hakika yenu nyinyi muko huru. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuwasamehe wale ambao walikuwa wakimtesa. Kwa jambo kama hili ama kwa waqia kama hili, twakuta ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kasimamisha dini ya Kiislamu kwa amani, wala sio kwa vita. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah albari al-umam wa umuri an-ni'am la nara bima qada wa hakama al-hakim lil-fana'i wal-alam. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin alladhi haraba al-batila wa ayyada al-haqqa wa ahya al-fadaila wa tamasa ar-radaila wa tammama makarim al-akhlaq wa hada an-nasa ila siratal mustaqim. Ikhwata al-a'izza, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah falaqad faza al-muttaqun. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma ufikum iyyaha faman wajada khayran falyahmidillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu wal kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. وصلى على نبيكم، فإن الله أمركم بالصلاة عليه. يقول تبارك وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة سيدنا أبو بكر بن الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان تالي الكتاب وإمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب وأنصار وصحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.